Kwingineko, wanachama wa chama cha Orange Democratic Movement ODM tawi la Uasin Gishu wameeleza hofu kuwa chama hicho kinaweza kupoteza umaarufu katika eneo la North Rift, wakidai uchaguzi wa viongozi uliofanyika Agosti 25 ulikumbwa na udanganyifu na ufisadi. Akizungumza mjini Eldoret, wanachama hao walimtaka kinara wa chama Raila Odinga kumwondoa mratibu wa ODM ukanda wa North Rift Kipkorir Menjo, wakimtuhumu kwa kufadhili na kushirikiana kwenye uchaguzi usio huru. Viongozi wa vijana walihimiza hatua za haraka ili kulinda hadhi na mshikamano wa chama hicho. Boaz Bonke, ambaye alikuwa mgombea wa uongozi wa vijana, alimshutumu Menjo kwa kushirikiana na maafisa kubadilisha matokeo, huku mwenyekiti wa ODM Uasin Gishu Kipchumba Kapchoge akimwita msaliti na anayekitumia chama kwa manufaa binafsi. Vijana waliokusanyika katika jumba la mikutano walitaka uongozi wa juu wa chama kufuta uchaguzi huo.
Hii mtu ametusumbua ya kutosha. Tumekuja hapa kusema ODM ili hii chama isikuve kwa North Rift. Tunaomba head office na mkubwa ambaye our head party leader Raila Amolo Odinga atuokoe hapa.
Wakati ya election yenye tumetoka juzi, tulikuwa tunachapa campaign, ye akadesert ODM fraternity, all the candidates wa ODM, akaenda akasimama na candidates wa Jubilee. She deserted us. Lakini saizi anapatiwa ile support ya team yenye iko saizi ili apate hiyo women just to kill, and this is the start of the end of ODM in Rift Valley.
And I remember last election, Baba Raila Amolo Odinga, you took us up to Supreme Court. And therefore, because we are not satisfied with how the CC or the commissioner conducted the elections, we hereby call for nullification of Uasin Gishu County elections.
Tuangazie mengine. Siku mbili baada ya